Kabla hata makombora ya ATACMS hajaanza kufanya kazi kuishambulia Urusi, baadhi ya mataifa ya NATO yanahisi kwamba wakati huu ni wakati hatari mno na kwamba wanaandaa idadi ya watu katika baadhi ya maeneo yanayopakana na Urusi kwa ajili ya vita. Baadhi ya nchi za NATO zinafanya utayari juu ya idadi kubwa ya watu kuandaa kwa ajili ya vita, hasa nchi ambazo zinapakana ama zipo karibu kabisa na Urusi. Nchi za NATO zinatayarisha idadi ya watu kwa vita. Nchi kadhaa za Nordic zimechapisha habari zinazowashauri wakazi wao jinsi ya kujiandaa kwa ajili ya vita vinavyowezekana au majanga mengine yasiyotarajiwa, vyombo vingi vya habari vimeripoti. Sweden ilianza kutuma mamilioni ya vijitabu vilivyosahihishwa wiki hii vilivyoitwa Ikitokea Mgogoro au Vita. Jarida la mwaka huu ni kubwa mara mbili la toleo lililopita kwa sababu ya kile ambacho serikali inaeleza kuwa hali ni mbaya katika usalama kutokana na mzozo wa Ukraine. Hali ya usalama ni mbaya na sote tunahitaji kuimarisha ujasiri wetu ili kukabiliana na migogoro mbalimbali na hatimaye vita, mkurugenzi wa shirika la dharura la kiraia la Sweden Michael Frisell amesema. Hata hivyo, Sweden ambayo imejiunga na NATO mwaka uliopita inahisi wakati huu huenda ikatokea vita baina ya NATO pamoja na Urusi baada ya rais wa Marekani Joe Biden kuruhusu matumizi ya makombora ya ATACMS ambayo huenda yakaanza kutumika katika siku za hivi karibuni. Marekani imeiruhusu nchi ya Ukraine kutumia makombora hayo, lakini kumbuka Urusi imesema kwamba itahakikisha inapambana na mataifa ya NATO, lakini pia imesema itapambana kwa kutumia silaha nzito, na hivyo baadhi ya mataifa ya NATO yanahofu kwamba pengine ikiwa Marekani itashambuliwa, ni dhahiri Marekani itatumia baadhi ya anga, lakini pia na vituo vya kijeshi vilivyo karibu kabisa na Urusi ambavyo ni pamoja na mataifa kama vile Finland, lakini pia mataifa kama vile Sweden na mataifa mengine ambayo yapo karibu kabisa na Urusi. Finland kwa upande wake imezindua tovuti mpya kuhusu kujitayarisha kwa matukio na majanga, huku raia wa Norway wakiripotiwa kuanza kupokea vipeperushi vinavyowataka wajitayarishe kujiimarisha na kujisimamia wao wenyewe kwa wiki moja iwapo kutatokea hali mbaya ya hewa, vita au vitisho vingine. Miongozo hiyo inajumuisha maagizo juu ya nini cha kufanya katika tukio la matukio kadhaa na kuwauliza wananchi kuhakikisha kuwa wanaweza kujitunza wenyewe angalau mwanzoni katika tukio la mgogoro. Hata hivyo, moja kati ya sababu zingine ambazo zinatajwa ni baadhi ya nchi wanachama wa NATO kuwekewa vituo vya kijeshi vya anga karibu na mpaka wa Urusi. Finland imehimizwa kuwa tayari kukabiliana na kukatika kwa umeme wakati wa miezi ya baridi na usambazaji wa umeme wa nyuma kwa kutumia vidonge vya iodine vinavyotumika kwa ajili ya kujilinda na umeme. Hata hivyo, vipeperushi vya mtandaoni vya Finland pia vimeeleza jinsi serikali inavyopanga kujibu iwapo nchi itashambuliwa. Mapendekezo nchini Uswidi ni pamoja na kuweka chakula cha kutosha na maji ya kunywa kwa saa 72 na kupendekeza wananchi kuweka akiba ya viazi, kabichi, karoti pamoja na mayai, lakini pia kujiwekea akiba ya mambo mengine yote hususan yanayohusiana na masuala ya afya zao. Mapema mwaka huu, wakala wa usimamizi wa dharura wa Denmark alifahamisha umma juu ya kiasi gani cha maji, chakula na dawa ambacho watu binafsi walihitaji ili kukabiliana na hali ya shida iliyodumu kwa siku 3. Stockholm na Helsinki hivi majuzi ziliachana na miongo kadhaa ya mashirika yasiyo ya kijeshi na kujiunga na NATO baada ya uhasama kuzuka kati ya Urusi na Ukraine. Uswidi, nchi mpya katika kambi ya kijeshi inayoongozwa na Marekani, ilijiunga mwaka huu, lakini Finland ilifanya hivyo mwaka wa 2023. Norway na Denmark zilifanya miongo kadhaa kuwa wanachama wa NATO. Mtazamaji wa The World News, hofu imekuwa kubwa baada ya rais wa Marekani Joe Biden kuruhusu matumizi ya silaha za masafa marefu zirushwe kutoka nchini Ukraine hadi Urusi, jambo ambalo mataifa wanachama wa NATO wanakuwa na wasiwasi na hivyo kutoa maagizo kwa wananchi wao kujilinda kabla hatari haijatokea kutoka kwa Warusi. Basi nayo una nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii. Naitwa Damu Hussein.